Karibu katika kipindi chetu cha Mwanaharakati.
Na leo tupo naye Ustadh Mazinge.
Ile ilikuwa na shamsham. Ile watu walikuwa wanakuja kwenye miadhara saa 2 wanaondoka saa 6 usiku. Sasa hivi watu mipira mingi, utamweka mtu kwenye muadhara anataka kuangalia Manchester, anataka angalie kombe la dunia, anataka angalia, hawezi kukaa kwenye muadhara.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji na watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV. Bado tupo katika harakati za kuzungumza na mashekhe mbalimbali, na leo tumekuja kuzungumza na Sheikh maarufu ambaye amefanya kazi kubwa ya Allah pia ya kuitangaza dini ya Kiislamu.
Habibu Othman Mazinge.
Ndio Sheikh Mazinge, karibu sana Ustadh Shafii Online TV.
Shukran, shukran.
Ustadh Mazinge, tunapenda kwanza tufahamu historia yako kwa ufupi tu kidogo.
Mimi nilizaliwa miaka kama 60 iliyopita. Ni mtu kutoka Tabora. Na nimeanza kutangaza dini ya Allah nikiwa kama na 23 years, kama miaka 23. Sasa hivi nina miaka zaidi ya 44 natangaza dini ya Allah, na namshukuru Allah pata misukosuko, lakini alhamdulillah Allah amejalia niwahi kwenda jela nikatoka, na mpaka sasa naendelea kupigania dini ya Allah. Naam.
Watu wengi wanasema Mazinge alikuwa Mkristo.
Sijawahi kuwa Mkristo. Sijawahi, kwa sababu yangu mimi 100% yeye ni Muislamu alikuwa, na ndugu zangu wote ni Waislamu, na katika familia yangu mimi hakuna aliyewahi kuwa Mkristo.
Labda unafikiri kwa nini watu wengi wanahisi labda wewe ulikuwa Mkristo? Okay.
Kutokana labda vile ninavyosoma vitabu vya Allah, Mabiblia, Zaburi, Injili, kwa sababu mimi nina vitu hata wachungaji wenyewe hawana, si unajua tena. Napiga vitu wachungaji wenyewe hawana. Wewe si unajua mimi nishatoa katika YouTube, nikasema mimi nawataka wachungaji wa hii nchi nzima waje. Kama wana uwezo tufanye mdahalo. Nataka niwaulize kwa nini wanawadanganya watu wakati maneno yako wazi. Na hawawezi, na hakuna atakayetokea hata mmoja, najua hakuna.
Sheikh Mazinge, katika harakati zako za kutangaza Uislamu kati ya ndani ya nchi na nje ya nchi, labda katika muhadhara gani ambao wewe hautausahau?
Muadhara ambao sintousahau ni mingi. Kuna muadhara wa kwanza tulikuwa na debate Mombasa na Ndacha, tulikuwa tunazungumzia kati ya Yesu na Allah, nani aliyeumba mbingu na ardhi. Ulikuwa mkutano mzuri sana. Yani ulipendeza mashallah, kwa sababu nilitoa hoja nzito na Waislamu walikubali na Wakristo walikubali na watu wengi waliingia kwenye dini ya Allah. Muadhara mwingine nilifanya Burundi, wakati ule wa Pierre Nkurunziza. Nilikwenda kule nikatangaza dini, watu walipanda kujisilimu juu ya jukwaa zaidi ya 100 mpaka jukwaa likavunjika. Kwa niliondoka Burundi wamesilimu watu wengi. Naam.
Na Burundi ile, nakumbuka niliona CD fulani ilionyesha Mazinge asilimisha watu 30. Ilikuwa ni Burundi au wapi?
Ilikuwa Burundi ndio kwanza walisilimu kwenye jukwaa pale 30, alafu baada ya yule mchukuaji kuwa nani imekwisha, wakapanda wengine zaidi ya 100. Sasa hiyo hatukuweza kuirekodi. Wakasilimu na alhamdulillah miongoni mwao sasa hivi walikuwa mashehe, wengine wakwenda hija, wengine watoa dhana, wengine walikuwa walimu wa madrasa. Naam.
Nini hasa kilikushawishi kuingia katika hii kazi ya kumtangaza Allah, yani kupitia kuwanasihi wa Kristo?
Niliwaona wale wahubiri wa zamani kina Ngariba, marehemu Ngariba, marehemu Matata, marehemu Kawemba, bwana. Niliwaona wakati ule mimi nilikuwa nafanya kazi relo. Niliwaona pale nikaona basi hii kazi itanifaa kuliko kufanya kazi relo. Kwa hiyo nikaingia moja moja katika kutangaza dini ya Allah. Nikaanza kuchukua vitabu nasoma mwenyewe, nachukua Biblia na Qur'an nalinganisha, ile inaitwa comparative religion, yani nalinganisha. Je, hii aya ya huku na huku zinakwenda pamoja? Basi nilivyopata pale nikajua basi mashallah, alhamdulillah, Allah anafanya, Allah anatisha.
Na Sheikh Mazinge, nimekumbuka tukio moja hivi nikatamani nicheke. Wiki iliyopita nilizungumza na Sheikh Hussein Ismail, na aliniambia katika watu ambao ameniingiza huku ni Sheikh Mazinge, lakini alikukuta kipindi hiko ukiwa photographer.
Naam. Naam. Naam.
Ili unalizungumziaje?
Naam. Nilikuwa mpiga picha zamani sana. Na huyo Sheikh Hussein Ismail Mimi nilimjua msikiti wa Sharif Shamba Ilala. Yule kijana alikuwa anapiga hutuba bila kusoma, basi mimi pale nikampenda. Bwana, nikamwombea dua. Basi nikamwambia unafaa sana kuingia katika kazi ya kutangaza dini. Mashaallah, ni kijana mzuri mashallah. Hana matatizo. Hussein Ismail anafikisha dini inavyotaka na kwenye hoja za Qur'an mashallah, alhamdulillah rabbil alamin. Ni mtu mzuri, yuko makini. Naam.
Tofauti ya wa enzi zenu na uhadhiri wa sasa hivi, tofauti uko wapi?
Tofauti sasa hivi kwa sababu mihadhara hii sasa hivi ya Biblia comparative religion imepungua. Sasa hivi kuna mawaidha tu kuwatoa Waislamu katika ushirikina bwana na kuwakataza, kwa sababu sasa hivi wametokea manabii wa uongo, wanajifanya manabii, wanatibu magonjwa, wanatumia mafuta, wanatumia nini. Utakuta wakina mama wengi, wasichana wengi, dada zetu wanaritadi. Kwa hiyo na wao sasa hivi wamekuwa nawaambia kwamba kule msiende, kwa sababu wale wanaofanya kule hata Uislamu unayafanya. Kwa hiyo wanawaziwia watu au wanawazuia Waislamu kwenda kuritadi kule ambapo kuna watu nchi hii wanajiita wao ni mitume, na idadi kubwa ya Waislamu inawezekana inaweza ikateketea inshallah.
Sasa hivi mihadhara imekuwa hamfanyi, tofauti na zamani. Kipindi hiko kila sehemu unafanya mihadhara ya Kristo na Uislamu, lakini sasa hivi imekuwa mpaka
Sasa hivi kwa kweli hali imebadilika, kwa sababu mihadhara kuifanya nataka muwe na pesa, pate wafadhili, watafute holi au mmeenda kwenye uwanja watu we maturubai. Sasa wafadhili wa vitu hivyo hawapo, kwa hiyo hali kidogo imekuwa ngumu, imekuwa ngumu.
nimeona kipindi hiko Sheikh Mazinge mnafanya mihadhara, japo sisi tulikuwa watoto lakini upokeaji wa Uislamu wa watu, uwanja unajaa, watu wanapenda kabisa,
Tulikuwa wadogo nao. Uwanja ulikuwa, yani wakati ule ndio ilikuwa mihadhara, yani kule ulikuwa ukichukua mic tu halo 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 halo, hamna kutangaza, watu wamejaa.
hamna mambo ya PA.
Hamna PA wakati ule wa Mwinyi ule. Mwinyi akisimama ile mihadhara kashfa hatuitaki. Na sisi tunaungana na Mwinyi tuambia mmemsikia rais, mihadhara kashfa hatuitaki. Sasa wanapata tabu, huyu anazungumzia mihadhara hii na hawa nao wanaitaka. Hawa sasa ile ilikuwa na shamsham. Ile watu walikuwa wanakuja kwenye mihadhara saa 2 wanaondoka saa 6 usiku. Sasa hivi watu mipira mingi, utamweka mtu kwenye muhadhara anataka kuangalia Manchester, anataka angalie kombe la dunia, anataka angalia, hawezi kukaa kwenye muhadhara.
Dunia imetanuka.
Dunia imetanuka sasa hivi. Yani mambo duniani imekuwa mengi.
Kipindi hiko TV Buguruni mzima sehemu moja.
TV wakati huo Buguruni nzima nilikuwa nayo mimi tu wakati huo. Wakati huo nilikuwa nayo mimi tu ndogo ndogo hivi.
Hata Sheikh Shafi alikuwa
Hata Shafi hana kabisa Shafi. Wakati nahubiri mimi Shafi bado kabisa wakati huo mashehe hao. Vijana wengi wametoka madrasa alhamdulillah, wanafanya kazi ya Mungu, wanapata 9 alhamdulillah, hivyo hivyo mashallah. Ingawaje unajua wewe, naam inshallah.
ingawaje nini Sheikh Mazinge.
Unajua wewe inshallah.
Sheikh Mazinge, labda kwanza nimefurahi kuzungumza na wewe.
Naam.
Labda katika harakati zako ni madhira gani ambayo ulikutana nayo hautasahau tukiwa ukingoni mwa kipindi chetu?
Katika harakati ni ile kufungwa jela, nilifungwa jela wakati wa mabucha ya nguruwe hivi.
Na mwembe chai.
Mwembe chai. Ile ilikuwa mwembe chai.
Mabucha nguruwe Sheikh Hussein aliniambia 93.
Mabucha ya nguruwe 93 ilikuwa Manzese Mbokomu pale. Sasa hivi kuna msikiti mkubwa pale. Pale pale kwa nyuma hivi. Msikiti huu watu watoka Waislamu wakaenda wakavunja, sisi tulikuwa Temeke. Wakati huo kuna marehemu Riko, sikiliza Mungu alivyokuwa fundi. Kuna marehemu Riko, marehemu Karenga, Imani Petro, Karenga, Omari Bashiri, Mwaipopo, sio Mwaipopo huyo, Mwaipopo wa zamani,
Mwaipopo wa zamani yupi?
Mkagile. Kulikuwepo na mzee mmoja alikuwa anaitwa Mwaipopo.
Sasa hivi tumebakiwa na Mwaipopo wawili.
Hawa sasa wamekuja nyuma. Alikuwepo mzee kabisa, alikuwa anaitwa Mwaipopo Swangalufo Mwaipopo, huyo alifia Malawi huyo. Wakati huo ndio miadhara moto, yani tunakimbizana kina pengo namna hii. Basi kule kulikuwa na muadhara, wakaenda wakavunja mabucha. Mimi nikaja nikakamatwa usiku, kapelekwa mahakamani. Wakati huo RCO alikuwepo Elias Mahenge. Elias Mahenge. Na pale polisi alikuwepo mwendesha mashtaka alikuwa anaitwa Leonard Mashaka. Ndio alikuwa amesimamia kesi yetu. Alafu hakimu alikuwa mtu mmoja anaitwa Project Rugazia. Kwa hiyo huyo ndio alinifunga mimi miaka 4.
Nikapelekwa Ukonga siku ya pili usiku, kama nikakaa mwezi nikahamishwa nikapelekwa Maweni. Basi kule ndiko nikopata msamaha wa Rais Ali Hassan Mwinyi.
Lakini nasikia Sheikh Mazinge ya Mwembe Chai ulipenya ukakimbilia Kenya sijui wapi.
Ya Mwembe Chai nilitoroka na nikakimbia Kenya, nikakaa mwaka mzima. Watu wakasema ulikimbia, nikasema kukimbia ni sunna, kukamatwa ni faradhi. Kwa sababu hata mtume aliambiwa aondoke hakukaa. Nikawapa hadithi nikamwambia mtume kaambiwa na Jibrili aondoke, mtume wa Mungu kaondoka. Yaani mimi hata sitegemei kwamba iko siku Jibrili atafanyeje na nini, nikusubiri wewe, ushaambiwa kufa. Nikaanza. Naam.
Yaani Sheikh Mazinge lile la Mwembe Chai wakati linatokea upo Tanzania ulikuwa ushaondoka?
Nilikuwa Tanzania.
Ila ukakimbia.
Mimi nilikuwepo kwenye ile muadhara. We vipi? Nilikuwepo mimi. Orodha yangu nilikuwa nishawekwa nife. Si unajua tena ukiambiwa kufa unajua eh?
Lakini Sheikh Hussein alisema Mwembe Chai haikuwa labda maandamano, kulikuwa na nini baraza la Idi. Baadaye sijui katokea nini, alizungumza Sheikh Hussein pale.
Ndio. Yani jana yake ndio ilikuwa muadhara, Baraza la Idi likafuata, ndio ilipoanza vurugu. Unajua mkuu wa mkoa alikuwa nani? Alikuwa Yusufu Makamba.
Muislamu mwenzetu.
Yule yule Yusufu Makamba ndiye alitupiga mabomu Morogoro, yule Yusufu Makamba. Na hapa akaja ndio akasababisha mpaka kijana mmoja anaitwa Chuki, alikuwa mtu mzima akalemaa miguu mpaka sasa yani. Naam. Naam. Ndio hapo alipoibuka kina Ponda sasa. Wakati tuko polini, tuko gerezani kule, ndio akawepo Ponda na watu wengine wana harakati hao wakatokea. Naam.
Neno la mwisho katika hili Sheikh Mazinge, katika harakati za dini, neno la mwisho la kuambia watazamaji wetu au Waislamu kwa ujumla.
Kwamba tumuogope Allah, kufa kuko karibu kila mtu. Kila mtu yuko njiani kuelekea akhera, kwa sababu ndakupita. Fanya utakavyofanya, kuwa na hela. Yani wewe dhamini klabu zote ulimwenguni, kuwa na hela, jenga kwenye bahari, fanya utakavyofanya. Yani nenda utakavyo, hesabu dola utakavyojaza chumba, fanya utakavyofanya, lakini umauti upo pale pale.
Babu, wewe unaogopa kufa huogopi?
Mimi siogopi kufa, kwa sababu hata nikiogopa nitakufa. Ila najiuliza, nakufa, siku nakufa, ni nini ambacho nimemtangulizia Allah?
Kwa hiyo unaogopa huogopi?
Kuogopa lazima niogope. Hakuna siogopa kufa. Hakuna. Kwa sababu unapoumwa malaria, ukaenda hospitali maana yake umeogopa kufa. Sijui umenielewa lakini. Kwa hiyo na maana watu tuogope hiki kifo, kwa sababu kifo kinakuja ghafla. Kinaweza kuja kifo hata uumwi, ukaanguka ukaondoka. Yaani mapigo ya moyo yakikosana tu safari. Kufa sio lazima umwe. Na unajua matajiri wametangulia duniani. Ndio wanawaambia hawa watu wanatutishia. Kuna mtu ananunua magari anatisha, kuna mtu anapata mapesa anawatisha. Wakati unawatisha wewe ndio mapesa, kuna watoto yatima hawajala, kuna wajane hawajala. Mwenyezi Mungu amekujalia bwana. Na ujue unaponyesha hizo pesa ziko rekodi na malaika, siku ya kiyama utaambiwa umezipata vipi na umezitumia vipi. Ndio maana Allah akasema katika Qur'ani ambayo anaisoma IPM, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbiti akidamakum, atakayemnusuru Mola wake na Mola atamnusuru siku ya kiyama. Yaani wewe unapata hela, unawatishia watu, kuna mtu hajala wiki nzima unamtishia hela. Wewe unafikiri Mwenyezi Mungu anakuandikia nini? Hebu fikiria Mwenyezi Mungu wewe kuwa tajiri mwingine kuwa maskini, mipango ya Allah. Na Mwenyezi Mungu kaleta maskini kwa sababu wewe una hela ili umsaidie, na wewe Allah akakuepusha na moto wa jahannam. Sasa kuna watu watakuwa na pesa hapa duniani, baada ya kufa wanaanza adhabu na kufufuliwa, na wakifika kwa Allah wanaenda motoni moja kwa moja. Inasaidia nini? Bora ukose pesa umche Mola wako, akhera Mwenyezi Mungu akakuepusha na moto wa jahannam.
Allahumma amin. Sheikh Mazinge, mwezi wa 10 hapa tunaingia katika uchaguzi.
Naam. Naam.
Labda uzungumze neno la mwisho alafu tufunge kipindi.
Inshallah, mimi kwanza nachotaka kuambia watu wote waliojiandikisha wakapiga kura. Vile vile huwezi kupiga kura kama amani hakuna. Na tuombee dua nchi yetu na amani. Kwanza tumuombee dua mama yetu Samia, baraza lake la mawaziri, jeshi la kujenga taifa, usalama wa taifa, trafiki, polisi wote. Mwenyezi Mungu awape afya, kwa sababu kuna watu wakorofi. Unajua kuna watu hawamwogopi Mungu, wanaogopa binadamu. Kuna mtu Mungu hamuogopi, lakini jela anaogopa. Sasa wakiwepo kama watu hao, anajua kwamba akikosea atakwenda jela, atashika adabu yake. Sasa hawa watu Wanailinda amani ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu awape afya, awape uzima, kwa sababu amani ikiondoka katika nchi huwezi kupiga kura, huwezi kufanya jambo lolote, huwezi kuzaa watoto, huwezi kufanyaje, huwezi kufanya biashara. Kwa hiyo kikubwa ni kuombea dua nchi yetu. Wakati unayekuja watu wameshajiandikisha tayari, wafanye kampeni zao kwa maneno mazuri ya busara, na watu wakamchagua yule rais ambaye wanajua huyu tukimchagua atatuletea maendeleo.
Basi babu, tunashukuru sana.
Asante. Na mimi kikubwa kumalizia, naombea dua nchi yangu, serikali, usalama, mama, mawaziri, na wao vile vile watakapopata baada ya kupita, basi wajue baada ya duniani kuna akhera. Hicho watachokifanya wajue iko siku Mola wao atawauliza. Na mimi nawapa ushauri kwamba wafanye duniani wafaulu na wamfanyie Mola wao, yani wafaulu duniani na wakifika akhera waweze kufaulu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ila unamwambia IPM huna njaa.
Ila namwambia IPM, njaa sina. Sina njaa IPM. Njaa yangu mimi ni pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kama una hela kula wewe na watoto wako miaka 70 80 unakufa kalas, hicho ulichokiacha na wenzio watakitumia, wewe utakwenda na sanduku bwana, na utafufuliwa, utaulizwa kile ulichokifanya hapo kanisani.
Naam, kama mlivyomsikia Ustaz Mazinge akizungumza masuala mengi, historia yake kwa ufupi, lakini siku nyingine inshallah tukipata muda tutarudi. Mimi ni mtangazaji wenu Mohamed Pango, nyuma ya kamera nipo na Fadhili, pia bila kumsahau dereva wetu ambaye ametuleta hapa Faraji. Shukrani sana. Ustadh Shafii Online TV ni nyumba ya elimu.